Bodaboda hii isiwe ni ajira yenu ya mwisho. Jitahidini kadri inavyowezekana. Kipato mnachokipata, fikirieni miradi mingine ambayo itawasaidia. Kama wakina mama wameweza kuwa na viwanda, sisi vijana tunashindwa nini? Kwa nini wote tubanane kwenye bodaboda? Kupitia kipato msipate bugudha yoyote inayohusiana na uhalifu. Kwa hiyo na nyie mnaenda kufanya hizi kazi, shirikianeni na serikali kuhakikisha uhalifu katika wilaya ya halmashauri ya Mbeya unatokomezwa kabisa. Ili nawaombeni sana vijana wenzangu, muende mkashirikiane na jeshi la polisi, mkashirikiane na viongozi wa mitaa pamoja na vijiji, ili muweze kuwakamata wahalifu na waweze kuchukuliwa hatua.
Mwaka jana tulitoa mikopo ya namna hii takriban milioni 230, lakini leo tunatoa milioni 449 ambao ni asilimia 10 iliyotengwa kisheria. Kama tulivyosema tangia mwanzo, fedha hizi sio hisani kwamba management na mkurugenzi wazitoe au wasitoe. Ni lazima fedha hizi zitolewe. Halmashauri yetu imekuwa ikitoa mikopo asilimia 100 kila mwaka kwa kiasi kile chote ambacho ilipangiwa kutoa. Ombi langu, vifaa hivi tumevipata tayari, tujue kwamba hata kama hakuna riba tuna jukumu la kurudisha fedha hizi. Tumeshatoa pesa nyingi takriban bilioni 1.5 kwa miaka mitatu hivi, lakini kuna baadhi ya wenzetu hawajarudisha fedha hizo. Naombeni nyie mnaochukua mikopo hii leo, hakikisheni fedha hizi mtakapozipata na vifaa mlivyopata mnafanya marejesho kwa muda uliowekwa. Isije kafika sasa tunaanza kutafutana kwa kitu ambacho kwa kweli hakina ulazima. Lakini nawapongeza sana vijana. Kati ya watu ambao wanarejesha vizuri sana ni wale vijana tuliokopesha bodaboda. Vijana mjipigeni makofi sana.
Kwa kipindi cha mwaka huu 2020-2021 tumepokea maombi ya vikundi 37 ambapo vikundi vilivyopitishwa na kustahili kupata mikopo ni vikundi 23. Kati ya vikundi hivyo vikundi 9 ni vya wanawake, vya vijana 13 na watu ulemavu kikundi kimoja, ambao watakabidhiwa hundi leo yenye thamani ya shilingi milioni 449,000. Vikundi hivi vinatoka katika kata 9 kati ya kata 28 vyenye sifa vilivyokidhi vigezo kwa kuzingatia uwezo wa mfuko ili vipewe mkopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Juni tarehe 30 ya leo, halmashauri yako imeweza kukopesha jumla ya shilingi milioni 839,000 kwa vikundi 57, vikundi 29 vya vijana, vikundi 26 vya wanawake na vikundi vitatu vya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uendeshaji wa mfuko hii ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu imekuwa na manufaa makubwa katika makundi haya kama ifuatavyo. Wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wameweza kujiajiri wao wenyewe kwa kufanya shughuli mbalimbali za kuwaingizia kipato. Halmashauri imeweza kukopesha bodaboda 361 na bajaji 12 na kupelekea vijana 373 kujiajiri wao wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuanzisha Tanzania ya viwanda, vikundi zaidi ya vitatu vilivyokopeshwa, halmashauri imeanzisha viwanda vidogo vidogo vikiwa viwanda vya sabuni za maji na miche, usindikaji wa nafaka, kiwanda cha kutengeneza chaki. Halmashauri imefanikiwa kuchangia asilimia 100 ya mapato yake ya ndani.
Kikundi chetu kinaitwa Kina Mama Kumi Bora. Tunahitaji kujishughulisha na mashine ya kusaga na kukoboa nafaka aina ya mahindi. Tunapatikana kijiji cha Darajani. Pia tunamshukuru sana afisa maendeleo wetu kwa kutuwezesha na kutupa elimu nzuri, kwa sababu tulikuwa nyuma na akatuelekeza habari ya viwanda. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kupata mkopo kwa elimu yake nzuri, na madiwani wetu na viongozi wa wilaya tunaushukuru sana. Asanteni sana. Tumepata mkopo wa shilingi milioni 7,550,000.
Naitwa Viwaba. Tunajishughulisha na shughuli ya usafirishaji wa abiria katika mji wetu wa Mbalizi.
Ni kikundi chenye idadi ya vijana 15. Huu ni mkopo awamu ya pili. Mara ya kwanza tukopeshwa milioni 39, tumefanikiwa kuilipa bila shida, na hivi sasa tumekopeshwa milioni 60 na laki 7. Ni matarajio yetu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaulipa bila shida pia na tena kwa wakati. Licha ya hivyo kikundi kina mipango mingi. Mwaka ujao tunapangwa kuanzisha kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti. Tumepata eneo japo halijitoshelezi kwa ukubwa, lakini bado tunapanga tukipata mtaji tuweze kulitanua ili tuweze kuwa na kiwanda kikubwa zaidi.
Mimi natoka kata ya Tembela, kikundi chetu kinaitwa Paha ya Kwanza, kwa Kiswahili nyumbani kwanza. Mkopo wetu tuliopewa ni shilingi milioni 25, lengo kununua pikipiki 10 na tumenunua. Nasema tunashukuru sana.
Mimi naitwa Leonard Tave Seti. Natokea kata ya Galijembe huko juu. Hawa pikipiki kwa muda mwingine hizi zimewasaidia, yaani tuseme walivyotoa mkopo unawasaidia watu wengi sana, vijana sana sana vijana kwa huko juu. Vijana wengi sasa hizi wamepata ajira, wengi wanashinda kazini. Tofauti na kwanza, hata uwizi umepungua pungua sasa hizi. Kwa hiyo sasa hizi unakuta mara ya kwanza wakati pikipiki zilikuwa hamna. Wengi utakuta ng'ombe si huko juu, ng'ombe si vitu vya ndani, mazao ya shambani mengi yalikuwa yanaibiwa. Lakini sasa walivyoleta tu pikipiki vyote vipo, yani tuseme uwizi umeshapungua. Sasa unaona amani amani. Yani tuseme walivyotuletea pikipiki wametusaidia sana.